Hi bro. Hi bro. Okay, amepigiwa. Guys, naomba mnifollow. Kwa raha zetu. Diana Rose mtoto amenyang'anywa na ata panic. Ata panic juu Gigidola na mguzanga penye najua namguza. Mtoto wake alifaint kukosa kukula akaanguka chini. JB ako busy, alipeleka mkunju kwa Okari.
Dola, Dola, nimekuja Dola, sikiza nikwambie, haina haja ya kusema ugonjwa kubwa ama nini, namwacha kunipigia.
Yeah. Yeah.
Diana Rose ako na ukimwi
Yeah.
na Okaro vile alisaidia Diana Rose kupata makao, amsaidia kunyang'anya watoto Okaro.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okaro ndiye aliniambianga Diana Rose ako na ukimwi,
Yeah.
ambieni akuja aniue.
Okaro ndiye alikwambia Diana Rose ako na ukimwi.
Aliniambianga hivyo ako na ukimwi. Na alipimwa Kenya ako akwa
Yeah.
okay,
By the way, dem anakuanga.
Waambia.
kwenda ako na ukimwi sawa.
Yeah. Kwanza yake ni ile kong yenye dawa haiwezi patikana.
Alafu Diana Rose alikuwa mtoto wake alimshtaki, anaitwa Sharon, alimshtaki because of alimkulia pesa yenye alikuwa anaekewanga kwa kadi.
Thank you.
Unajua nilisikia US wanaekea watoto. Okaro ndiye aliniambia Diana Rose ako na ukimwi na saa hii anahitaji usaidizi hata kunishinda. So hata jana nilishangaa alirudi. Hakuwa ameenda live, alikuwa tu hapa TikTok akizunguka na Sudo.
Alikuwa ameenda kotini, alikuwa na kesi kotini, wamemnyang'anya Roy.
Now hajaitoka TikTok, alikuwa TikTok na Sudo.
Thank you.
Sawa, alikuwa tu huku na Sudo akizurura.
Yeah.
Ni vile sasa hakuwa anataka kujulikana kama ako TikTok. Na hakuna umbwa kama Diana Rose.
Ndio hiyo. Hapo sasa.
Akitaka kushika Peter Kioi atapigia rafiki yake amkope. Yeah,
Ati ako na nini?
alikuwa akitaka.
Ya bei ya mkundu nilipandisha. Esther, nipe maji moto ni boil boil hizi mafuta zisisanye mahali pamoja, ndio nikienda kufinywa daktari anajua penye anafinya. Achunge asinifinye vibaya. Nipe maji moto. Ya. Aha, ngoja sasa niwaambie. Diana Rose unaingilia Okaro for free. Okaro si ndiye alisema mtoto wako amechukuliwa. It's me Gigidola. Ilitokea wapi? Ilitokea mahali fulani na mimi ndio najua. Na niko na video ukiwa kotini na sitakupea evidence mbwa wewe. Paka mweusi.
Hiyo kwenye iko la baba gani?
Ah, leo umeniletea na hii kubwa. Asante. Yeah. Rudisha hii. Yeah.
Umetoka kununua hii.
Ilikuwa utangaze na hii dera. Kwanza unajua hii dera ni yangu, watu wanaijua.
Mbona ni mzuri?
Esther nawe jiteke hao. Kuja watu wakuone. Ulikuwa umeonekana na nini? Huyu alikuwa ana date mwanaume mrogi, mwambie. Boyfriend yako alikuwa anarukianga hapa ni mchawi.
Anaruka kichwa.
Yeah, anarukia hapa.
Eh.
Huyu alikuwa ana dating boyfriend mchawi. Yes, alikuwa anarukianga hapa. Ulienda siku ile kwa jana, ulienda kwa mganga, mganga akakwambia lazima alale na yeye aingishe dawa huko.
Ah, huko ndani kabisa.
Usinichukue huko tena. Diana Rose utuwezi, si machizi. Huyu boyfriend bwana yako nawe sirika. Kuja uambie venye boyfriend yako ni mzee anatembea hata akilala. Sema venye anangorotanga akitembea. Huyu ako na ancestor. Diana Rose. Hautujui? Enda upike ugali, unapika ugali na sukuma ama na cabbage.
Na cabbage.
Wengine wanakuja, I'm cooking meat, I'm cooking meat. Si tunaishi real life. Tumekunywa uji bila sukari. Ndio si tunakunywa maji moto. We are living our simple life and legit. And we are existing. If you want me to fake life, ati mnataka mimi hai PETER Kioi, ati mnataka mimi niamke asubuhi, mimi Gigidola, nikuje nivae suti yangu ya kupanda ndege, nikuje nikuonyeshe niko sawa. No way. This is my dressing code for home.
And I don't complain. I'm okay. Upo. If you want me niende ati, oh, nienda live niekelee makeup. Shoga yangu hii ni filter. Wacha nikuoneshe mimi bila filter. Mimi najiamini, mimi mwanamke shubaa. Mimi ndio bila filter. Nimetoa filter. Akitaka mimi niende nijiekelee filter. Filter ya nini? Niangalie. Upo. Suti ni ya kwenda kazi, suti ni za kwenda kufanya vitu zingine. Hizi ni za nyumbani na kuingia town. Be you, live your life legit but very good. Mimi usije kunipea hapa pressure niende nikuwe kama Cindy, niende nichukue gari ya Ron nikuje niwape. In fact, mimi ndio house girl hapa. Upo. Ni vile nimeongea na watoto hao wananijua venye nitawa discipline. Kwa raha zangu, wacha nirudishe filter because niko kazi for the sake of me. Yeah. Lolo, if I'm shouting you tell me calm down. I'll calm down. Sitaki kupata hizi pressure pressure za bure. Upo. Ehe. Alafu niliwaambia aje? Sindilia ni ya kwenda town. Sawa. Sindilia ni ya kwenda town, sindilia ni ya kupanda. Hata sometimes hatupandangi ndege na sindilia. Cause who is demanding me? Boyfriend yangu anajua nilimroga, nilimweka kwa chupa, hizi nikumbusha. Nikifanya hivi anaziona. Wewe unakuja unaniambia hapa mimi nivae sindilia. JB usiniambie hizo slippers zako zinakaa kama malapa za lodge. Slippers matiti zimeanguka ni kama zimenyonyesha hata wale watoto wenye ulikuwa unawatoa umewapeleka boarding huwezi rudi. JB, don't ever address me. Inafaa ukapate pesa uende ukafanya air plant. Umeeshe nywele. Unaniambia mimi niende nimeze vitamin C. Mimi nivete mimi Lolo. Mwanamke hajaniambia vizuri. Niende nimeze vitamin C. Kwa nini mimi niende nimeze vitamin C? Umeambia Diana Rose ndiye ameze vitamin C. Diana Rose hawezi fanyiwa surgery juu ako na ugonjwa kubwa yenye anaambia Big Daddy ni mgonjwa, Okaro amepata ugonjwa, yeye ndiye ako nayo, yeye ndiye alala na bwana dada yake. Diana Rose alidinya bwana dada yake akampea hiyo ugonjwa kubwa. Diana Rose hawezi pata makaratasi juu ako na ulcer kubwa. Yes, I'm talking the truth. I'm not lying. Why should I lie? Diana Rose si alilala na ndugu yake ndiye apate makaratasi za Amerika zimekataa. Diana Rose alikuwanga malaya akijuza. Si alipigwa mangumi ndiye akatoka akapata nini ya kwenda Ulaya juu ya kukula pesa ya chama. Ulizeni Lady J. Ana Lady J amependeza guys. Nime mute. Guys, sija mute, okay. Hii account yake itaenda, haki ya Mungu moja gigidola, siwachange mdomo. Naomba mnifollow. Ah, okay. Hi, okay. Yeah. Hi bro. Hi bro. Okay, amepigiwa. Guys, naomba mnifollow. Kwa raha zetu. Diana Rose mtoto amenyang'anywa na ata panic. Ata panic juu Kikidola na mguzanga penye najua na mguza. Mtoto wake alifaint kukosa kukula akaanguka chini. JB ako busy, alipeleka mkunju kwa Okari.
Dola, Dola, nimekuja Dola, sikiza nikwambie, haina haja ya kusema ugonjwa kubwa ama nini, namwacha kunipigia.
Yeah. Yeah.
Diana Rose ako na ukimwi
Yeah.
na Okaro vile alisaidia Diana Rose kupata makao, amsaidia kunyang'anya watoto Okaro.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okaro ndiye aliniambianga Diana Rose ako na ukimwi,
Yeah.
ambieni akuja aniue.
Okaro ndiye alikwambia Diana Rose ako na ukimwi.
Aliniambianga hivyo ako na ukimwi. Na alipimwa Kenya ako
Yeah.
okay,
By the way, dem anakuanga.
Niliwaambia.
kwenda ako na ukimwi sawa.
Yeah. Kwanza yake ni ile pong yenye dawa haiwezi patikana.
Alafu Diana Rose alikuwa mtoto wake alimshtaki, anaitwa Sharon, alimshtaki because of alimkulia pesa yenye alikuwa anaekewanga kwa kadi.
Mm-hmm. Thank you.
Jua nilisikia US wanaekea watoto pesa.
Mm.
Okaro ndiye aliniambia, Diana Rose ako na ukimwi na saa hii anahitaji usaidizi hata kunishinda.
Mm-hmm.
So hata jana nilishangaa alirudi. Hakuwa ameenda live, alikuwa tu hapa TikTok akizunguka na Sudo.
Alikuwa ameenda kotini, alikuwa na kesi kotini, wamemnyang'anya Roy.
Now hajaitoka TikTok. Alikuwa TikTok na Sudo.
Thank you.
Sawa?
Yeah.
Alikuwa tu kuna Sudo akizurura. Ni vile sasa hakuwa anataka kujulikana kama ako TikTok. Na hakuna umbwa kama Diana Rose.
Ndio hiyo. Hapo sasa.
Akitaka kushika Peter Kioi atapigia rafiki yake amkope. Yeah.
Ati ako na nini?
Alikuwa akitaka kushika Peter Kioi anapigia Okaro. Anamwambia amkopee pesa anishike. Ambieni Diana Rose, mimi nitakopa nimkopee yeye.
Thank you.
Mimi nitamkopa, nitakopa watu nimkopee yeye tena.
Thank you.
Sawa. Yeah. Na ako aienda surgery.
Yeah.
Na ana mimba juu mimba alikuwa nayo ilikuwa ya jamaa mwenye alitoa mimba, hata hakutoa, ilitoka mimba, ilianguka. Hakuna kuongea hapa uongo, ilianguka, ana mimba. Diana Rose atabeba mimba kama ndovu 12 months, 2 years, na hakuna, ilianguka.
Diana, what about that?
Diana Rose atabeba mimba 2 years kama ndovu.
Diana, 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 you think you are smart. Utapata stress. Hapo utapata stress.
Ana kwa tofauti ya kitambi na mimba.
Na ni mimba ya homeless. Ali.
Diana Rose anatuambia kuhusu watoto wa Belinda hajaichanga. Diana Rose alichanga nini?
Ndio hiyo.
Alichanga
Tuanzie hapo.
ambieni Diana Rose akuje nimpe transaction.
Yeah.
Sahii nimefikisha 30K. Leo asubuhi nimetuma 10. Nimefikisha 30K na nakopa nipeane, lakini Diana Rose anakopa anishike.
Alafu watoto wangu, ati watoto wangu java chifu ati watoto hizi amecha.
Hana alinyang'anywa. Okaro anampangia kwenda kumwandikia barua arudi kwa wazimu.
Alafu kwa hospitali ya wazimu.
Mimi nimewaambia ukweli. Okaro anajua siri mingi za Diana. Sasa Diana anajua amekuwa rafiki ya Okaro for 15 years.
Yes. Hata Okaro ndiye alisaidia watoto kuingia Amerika.
Na hata kwenda hata bwana yake alipozikwa, unaonanga ule rafiki anaitwa Mercedes. Sasa yeye anamdai 250,000 hajailipa. Hata aliuzanga mabati za watu na tanki.
Ya, na alitumia Lady J kukopa mabati, bado hajalipa mpaka leo. Lady J anadaiwa.
Diana Rose, Diana Rose kumanyoko na sihitaji lawyer kuja unishike.
Na penye alizika bwana yake alikopa hiyo shamba akaweka Nelly Noel kwa madeni. Wololo.
Diana Rose was texting Kate akimwambia, Diana Rose was texting Kate akimwambia wachana na Peter Kioi na maisha. Nikaambia Kate, fanya hivi, toa account kabisa na uvute video zangu. Sasa Diana Rose amepata topic huko US. Sasa yeye anasema niliachwa, na nikaambia mama, acha nisiseme hii siri ya nyumba yangu. Sasa Diana Rose hata saa hii tukiongea, Diana Rose anadaiwa saa hii 50,000 na imetumwa kutoka Kenya na msichana anaitwa Gladys.
Ehe, mikopo mpaka dakika ya mwisho
Saa hii Diana Rose anadaiwa 50, saa hii tukiongea anadaiwa 50,000 imetumwa kutoka Kenya last week. Juu alikuwa na kesi kotini.
ya mtoto.
Na sema alienda akatombwa US. Hiyo kesi imemgeuka.
Hey. Guys, remember to follow, share the live. Thank you so much.
Much, Viola. Guys, follow me please.
Hiyo kesi yenye alikuwa amesema amebakwa imemgeuka.
Sianataka kujifanya eti anajua. Kesi imemgeukia. Thank you so much. Kesi imemgeukia.
Diana Rose,
Hana makaratasi, haezi rudi.
Diana Rose, niko na platform kubwa. Kuja nikuchangie. Kuja nikuchangie sahi.
Guys, niliwaambia tukiamua kudedicatea Diana Rose time, we will do that.
I swear before. Diana Rose amepiga simu kule nilipata accident.
Hey!
Amepiga akona kazi, anaweza amepiga kwa kampuni yenye nilikuwa nafanyia kazi, nikawaambia sasa sitaki kazi yenu tena, chukueni Diana Rose. Diana Rose, the only brand ambassador yenye naweza patia kazi, nani, the only company naweza patia Diana Rose kazi sahi, wacha kunitext kumanyoko unga ya nini?
We mwenye unasema hakuna kitu fani hapa, unaweza tembeza mkundi wako utoke hapa uende. Hakuna mwenye amekuinvite hapa.
Wacha ngoja nikuonyeshe penye namweka, tulia.
Acha nikuweke umoderator, usiniletee ujinga.
Na amenifollow. Hata usiniweke moderator, acha ni mblock vile najua. Angalia kwa screen yako, si lazima uniweke moderator. Angalia screen yako, ashaenda Shakahola huyo.
Ashaenda.
Excuse me, my account is premium. I don't care.
We don't care. Guys, follow my account.
My account is premium. We kwenda huko na settings zenye inaonyesha kwa account yako ni kublock mtu peke yake, haiwezi onyesha premium. Wamesahau account location iko wapi? Wewe nauliza Diana Rose anakuja leo TikTok kusema yeye ni nani? Mwambie Diana Rose naweza mpatia kobe imtombe, hata ana mtu wa kumwambia hello.
Haya, sasa amenyang'anywa mtoto jana, amepani.
Diana Rose, na unajua, wacha nikwambie, aiya wewe, Diana Rose alitombwa na brother yake na anko yake.
Hiyo ni ukweli, ndio apate makaratasi. Alipea brother yake pombe akalala na yeye.
Yes, ametombwa na anko yake, ametombwa na anko yake na brother yake.
Thank you very much.
That's why she's bitter.
Yanko yake sijajua, but najua yanko yake. Thank you so much. Najua yanko yake, no, najua ya brother yake na najua ya bibi ya dada yake. Bwana dada yake.
Yeah. Alitombwa na saa hii hata haezi fika bei. Ngoja niende kwa platform ingine.
Okay, ende uwashe moto Peter. Hi cousin. Niliwaambia Diana Rose, nilikuambia tukitaka ku dedicatea time we will do that. Stop kuambia Okaro ati ako na ukimwi akati wewe unajua wewe uko nayo kubwa, hata dawa ipatikani. Ule boyfriend yako alikuwa anafanya cargo, ndiye alikuwa anakubebea dawa za virusi akikuletea. Upo. So wacha kuongelea watu wakati yako imekushinda. Eh? So una feel aje watoto wa Milly watu wanawapenda wakiwa support wakwako umenyang'anywa. Alafu unajua ni Diana Rose, let me tell you, even if yuko hapa leo hii, nobody's gonna help your child. Kwa sababu gani? Una roho chafu kupendukia. Na kwanza ukifariki, 100% the first person ata celebrate is your family, kuanzia kwa Rose. Wata celebrate like ameenda. Kwanza nikuambie the reason why nilikuwa nataka kuonyesha Diana Rose like asikuje na kierere, akuje polepole. Ni kusema wasichangie watoto wa Milly, kusema Milly ati Milly mimba alikuwa alikufa ikitoka. Wewe yako yenye ulitoa ya homeless, uko na evidence yenye Milly alitoa mimba? Guys, nauliza swali, nenda kuwapandisha guys. Let us step up to 50. Follow me kama hujani follow. I'm gonna up my another account. Ikae hapa juu, mfollow my backup account. Sasa naongea kutulia yake, nimepata gift wangu mpya anani spoil. Hey, hii 3000. Nimepata pesa ya kunywa pombe. Kazi ni kukunywa, kulewa. Ulaya baadaye. Mpo. Diana Rose kumanyoko. Diana Rose umbwa mjane. Diana Rose, pia mimi ni mjane kama wewe. Nilikuwa na mzungu wako na 70 years, alikufa kwa stairs akakufa.
Pia mimi si mjane. Mimi ni mjane kama wewe na mwandu. Ita wa kwako. Gonga, enda gonga kinembe na hiyo suruali yako ya white. Sasa ati nenda kuvaa suruali ya Joyce, nenda kuita Joyce. Diana Rose, what the hell do you think you are? Wewe mjinga. Kabishana nao kina JB wenye jamii nini? Nywele kwa akili. Tena nywele na mianga tena kwa akili. It's okay, ni matusi, it's normal. Ati wameniambia mimi nimeze vitamin. Mimi. Wewe venye ulikuwa unalala na ndugu yako ulimeza vitamin. Guoka guoka. Mnaniona? Gigi Dollar the brand. Guys, naomba mfollow gifter wangu. Huyo ni gifter wangu, alafu mumfuate mumpe maneno. Hey, na ameni bless. Amenipea 3000 coins. Ama amejua ni birthday yangu. Guys, nicharaze JB ama nimwache? Nyinyi ndio mtaniambia. Nimcharaze ama nimwache? Mi naweza chafua. Naweza chafua kio ya jamii mimi nikiamua. Umeleta? Okay, asante. Naweza chafua kio ya jamii. Tuweke hapo. Usijali hapo wacha nimalize kwanza kuongea na watu. Sijui acha sijui nitusi JB ama nimwache. Ameniambia nimeze dawa ya vitamin. Do I look sick?
You're not sick. Maybe ndio mgonjwa.
Na venye wameniambia ni kule. Daktari ameniambia aje. Sijui tulikuwa tumeenda kufanya testing ya kuongeza mwili.
Ya kuongeza mwili.
Naenda sijui kufanya nini, sijui boot sijui nini. Alafu waninulie matiti juu. Eh? Wameniambia ni kule huku kujai ni shogangu JB. Wala you look sick. Na kaa sick juu nilikuwa nalala na babako akaniacha kaswende. Sijapa. Ambieni JB Gigidola amesema nitamletea mamake hapa na sura kama sufuria. Ni chizi. Sasa mbona wananiona ati mimi nabully watu? Nimechoka na hii account. Kwani nimeongea kizungu? Ama natingisha tingisha matiti? Wacha niingie wa co-host kwa hii live. JB amuniwezi. Amuniwezi guys, na transfer huku. Si niliwaambia mimi ndio dawa yao. Nao mabloga zako au maumbwa wenye wanakuambia mniripotie account, mta block mimi nitaonyesha kwamba nitaunda account nyingine. Guys, ngojeni na co-host live mkuje kwa hii live nyingine. Simsubiri muone. Mi chizi. Ngojeni wa co-host na hii account nyingine. Niliwaambia mimi nikianza kutusi mtu wanasemanga mimi ni mbaya. Matusi yangu inakuanga na chumvi by the way. Kolo ako na watu 600. Umbwa yeye. Wacha niji co-host. Guys, wacha niji co-host. Guys, nataka niji nini? Nataka niji transfer kwa hii account nyingine. Nataka ni co-host ndio mnione. Aya, nimeji-invite. Guys, tokeni kwanza kwa guest kidogo tu.
You want a battle?
No, I don't want a battle. I'm sorry.
Oh, okay.
Thank you, thank you. So many I want a battle. Guys, hapa wananireport. Si mnaona? Asanteni kwa kunitumia emoji ya love. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you for the roses, my love. Thank you for gifting me. Hey, huyu ni nani huyu?